Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni Mwanamboka _255 au sio? Make sure umesubscribe YouTube channel ya Alobo Vibes TV kwa kupata update zote na kile utakachokuwa tukiupload au kuposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Yes, tupo maeneo fulani hivi Kinyerezi, okay, tunasema Kinyerezi Garden hapa, sawa? Na siku ya leo tupo kwenye kipindi cha Life in Dar es Salaam, maisha ndani ya Dar es Salaam. Ni kipindi ambacho kitakujuza mambo mengi sana ambayo haukuyajua before. Unajua kuna guys ambao wapo nyumbani kule Kigoma wanafikiri labda Dar es Salaam kuna maisha mazuri, watu wanafanya hivi moja mbili tatu, pesa inapatikana kiurahisi kwa kuwa labda wapo town, au sio? So nitaishi na aina tofauti tofauti ya vijana, au sio? Ili upate kujua yale ambayo hukuyajua kupitia nini vile, kupitia Life in Dar es Salaam. Ni kipindi ambacho kitakusogezea aina tofauti tofauti ya watafutaji. Tunasema watafutaji watonge, I mean wasakatonge wenzangu hao, au sio? So kidogo nachokipata bwana, hakikisha unaweka na akiba, maana nakujua wewe ukishakosaga pesa uwaga ni mgonjwa kabisa, unaumwa ndani ya dakika mbili. Na musika wa hapa, okay, nitaenda kuishi naye japo kwa dakika chache, maana wengi wanaona maua sehemu mbalimbali kwenye majumba, wapi majumba yanapendeza, vitu kama hivyo, lakini wanashindwa kuelewa ni kipi ambacho wanakipitia watengenezaji wa maua, watengenezaji wa garden, vitu kama hivyo, changamoto. Leo tunajua mengi sana kuhusiana na watu wa aina hiyo, au sio? Ungana nami kwa dakika chache upate kujua mengi. Asante. Kama kaa mishe vipi?
Salama kabisa. Salama.
Okay, yes, labda Tanzania nzima na watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kuyajua majina yako ya ukweli,
Mimi naitwa Cassian Musa Mapai.
au sio? Leo bwana nimetembelea maeneo ya Kinyerezi nini kwenye garden hapa, sawa. Kama inavyosemekana na ukweli ulivyo, wewe ndo bosi hapa.
Ndio.
Okay, labda ina muda gani kitu kama hicho?
Hii hapa ina muda kidogo kuanzia 2008.
Na hapo before uliwahi kuwa na ndoto ya kumiliki kitu kama hicho?
Sikuwa nayo, lakini katika pita pita za maisha unajua unapokuwa, sababu mimi nilikuwa nafanya mambo ya sanaa nikiwa shuleni. Kabla sijafika huku nilikuwa nafanya sanaa, kutengeneza vitu nini. Lakini sasa kwa sababu kule kijijini mna mtu anavishangaa tu, hawezi kukuuliza hata kwamba kinauzwa au nini. Na hata mimi nilikuwa sioni kwamba vina muhimu mambo ya sanaa, lakini kumbe baada ya kuzunguka kuja huku nikaona aha, kuna sehemu nikaona. Baada ya kuona na mimi nikasema kumbe hata mimi inawezekana naweza nikaanzisha vitu kama hivi.
Okay. Na kama unavyodai hapo ulianza mishe kama hizi 2000 na ngapi? 2008.
2008.
2008. Mpaka muda huu ni miaka kutosha.
Sana sana.
Yes, labda kipindi kile unaanza anza nini, hakuna changamoto zozote ambazo uliwahi kukutana nazo?
Changamoto zilikuwa zipo. Kwanza, changamoto ya kwanza maji, alafu pia hata raia wanapokuona wanakuona kama umepoteza muda, yani umechelewa, yani huwezi kufanya hicho, kwa sababu vitu ambavyo unavyofanya kwa baadhi ya watu wengi, kwa sababu watu wengi walikuwa bado hawajaelimika kuona kwamba hichi kina umuhimu gani, hichi kinaweza kuwa kina umuhimu gani, lakini na wakati kumbe hichi kitu kizuri cha kuendesha mtu maisha yake.
Au sio?
Naam.
Wewe ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam?
Hapana, ni mzaliwa wa Dodoma.
Mzaliwa wa Dodoma.
Naam.
Na ulipotoka Dodoma kuingia jijini Dar es Salaam, ulifika moja kwa moja na kuanzisha kazi za garden au kuna mishemishe nyingine ambayo uliwahi kufanya hapo before?
Hapana, mimi nilikuwa nafanya biashara zingine tu, sikuwahi kufanya biashara ya garden. Yaani hii niliona kwa sababu ilikuwa iko kwenye damu, hobi yangu yani. Sasa baada ya kufanya kazi zingine nikawa nafanya na hii. Sasa baada ya kufanya na hii nikawa naipenda zaidi hii. Kwa hiyo nikaamua kuacha kule kila kitu kule vivi, sababu nilikuwa nafanya biashara za mitumba. Nilikuwa na banda langu la mitumba. Kwa hiyo baada ya kufanya vile nikaona hii hapa inaniingizia hela. Alafu baadaye mabanda wale wakayabomoa, baadaye kuyabomoa sasa nikaona hamna haja niendelee na huku.
Uliwahi kupiga zile mishemishe nini? Oh, suruali 7,000, 7,000.
Zile mimi sikupiga, ila mimi nilikuwa napiga winga alafu naenda natundika. Wanaziita winga.
Na ni vipi wewe kwa upande wako unahisi ni siri ipi ambayo ilisababisha wewe kufanikiwa yaani kuanzia 2010 na 2008 mpaka muda huu 2022 unaendelea kwenye hii biashara, ina maana biashara hii hapa inalipa?
Siwezi nikasema hailipi kwa sababu ningekuwa hailipi ningekuwa nimeshatoka.
Okay.
Lakini malipo yake hii biashara kwenye hesabu ni ngumu. Ila inatakiwa tu kwamba uipende biashara hii, uipende kwa sababu unaweza kukaa muda mrefu hujauza, vijana unakuta wanakudai, Lakini sasa mnakuwa mnapigana chenga tu bana, subirini, subirini, subirini. Lakini kwa sababu na vijana wenyewe nao waelewa, wanajua moja kwa moja saa nyingine tukiuza tunagawana. Kwa hiyo tunafanya biashara kama design.
Labda nyumbani Dodoma kule wago naenda kutembea wewe?
Huwaga naenda kutembea kwa sababu hata kuna kibanda changu kule nimeweka.
Okay, kuna kibanda chako kule. Labda ushawahi kufikiri kutoa garden hapa kuihamishia mjini Dodoma pale?
Na tawi lingine liko Dodoma.
Na tawi lingine. Labda mauzo yakoje, mauzo ya Dodoma na mauzo ya Dar es Salaam?
Sababu kule bado ndo nimeanza. Kwa sababu nimewakuta watu, lakini pamoja nimewakuta watu lakini mimi ndo nimeanza. Kwa sababu bado mpya. Kwa sababu siwezi kusema kwamba haitoi hela kwa sababu bado mpya. Na unajua kitu chochote, hata biashara yoyote unapokuwa unaanza inakuwa ina ugumu kidogo, kwa sababu mpaka watu wakuzoee, alafu pia watu wanachokitaka wakipate. Saa nyingine labda mimi naweza nikasema biashara ngumu, kumbe vitu ambavyo naviuza wao bado hawajavielewa. Kwa hiyo ni vinahitaji uvumilivu kidogo.
Okay. Tuongelee issue ya material kwanza, sawa? Kuna bidhaa ambazo yaani ina uhalisia wa simenti ule nini, lakini kupitia rangi rangi nini, kama viti ambavyo tumeikalia hapa, mimi nilikuwa nahisi ni miti imechongwa, sawa? Labda kwenye hizi bidhaa, sawa? Material nini unanunulia wapi? Hapa hapa Bongo.
Haya material ni yananunuliwa tu hapa hapa.
Hapa hapa Bongo.
Kwa sababu hii kama mfano kitu kama hichi hapa. Hichi hapa kinatengenezewa mchanga, maji na simenti na rangi. Basi hakuna kitu kingine sana sana hapa, kitu ambacho kinachokuwepo kwa ajili ya kuweka uimara, nondo na nyavu.
Nondo na nyavu. Da, big up sana. Yeah, labda kabla ya kuwachukua vijana, sawa? Hivi hapo before uliwahi kufanya hizi kazi mwenyewe au ulianza moja kwa moja kuajiri vijana?
Nilianza mwenyewe alafu nikaanza na kijana mmoja.
Okay.
Baada ya kuanza mwenyewe, kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine, kwa sababu kazi ilikuwa bado haijajulikana kwamba kuna manufaa gani ambayo yatatokea. Lakini baada mimi kwa ndoto zangu, baada ya kuona sehemu na mimi nikafikiria sasa hapa palikuwa bado kijijini kabisa. Palikuwa kijijini, hata hii barabara ndio ilikuwa inachongwa hapa. Bado kabisa. Hapo pote palikuwa ni kijijini.
Yeah.
Kwa hiyo huku kote tulikuwa tunafika kama mapoli.
Okay.
Kwa hiyo hata watu wenyewe walikuwa wananishangaa jinsi ninavyofyeka mapoli, wananishangaa.
Yes.
Lakini nilikuwa na ndoto moja kwa moja biashara nitafika mbali kwa sababu naipenda.
Okay.
Naipenda na nilikuwa naiamini.
Na mpaka muda huu hapa nimejaribu kuangalia kuna wingi wa vijana wapo kama 5 4 hivi au wapo zaidi ya 5
Vijana wako zaidi ya 5, wako kama 7 hivi.
7. Mpaka hapo business zinaenda vizuri sana kwa ajili vijana.
Unajua hii kazi yoyote bana, unapokuwa sababu kwa saa nyingine kwa mfano vijana wanaweza kawa wako wengi lakini wanaweza wasifanye kazi hapa. Kwa sababu location imeshajulikana, unaweza kukuta labda watu wanahitaji kufanya watu majumbani, kuwatengenezea garden majumbani, kuwafanyia usafi, kuwakatia maua. Kwa hiyo ina maana vijana wanapokuwa wako nyumbani hawawezi kupata kazi. Kwa hiyo lazima waje hapa ili wapate ajira kama hizo. Labda mtu anasema nataka nitengenezee eneo langu, unachukua vijana wako unaenda unatengeneza.
Yes.
Sio lazima wafanye kazi hapa.
Sio lazima. Na ni vipi kuhusiana na mtu ambaye yupo makumbusho pale, anapataje huduma kutoka hapo?
Sio lazima. Kama yuko makumbusho kupata huduma.
Kwenda kuna ua nini amelikubali hapa analihitaji nyumbani kwake.
Hapa yeye sana sana kitu anachofanya mteja akifika pale ndo anaona kwamba mazingira, kwamba kitu anachokihitaji bwana anataka hii. Na hata wewe pia unakuja unamuelekeza kwamba inahitaji hii, hiki kinahitaji kukaa hapa na hiki kinahitaji kukaa hapa. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kina sehemu yake. Kuna baadhi ya maua mengine anataka yakae kwenye vyungu, kuna maua mengine hayahitaji kukaa kwenye vyungu, yakae chini moja kwa moja.
Okay.
Viko vitu vya namna hiyo.
Hivi unaweza kuwa na jambo lipi au neno lipi la kuambia vijana ambao wapo mtaani hawana ajira yoyote?
Mimi nadhani nina mengi sana ya kusema, ila nitasema tu kitu kimoja. Unajua kitu chochote inatakiwa kwamba mtu usubutu.
Usubutu.
Kusubutu, yani ina maana kwamba unapokaa akili yako inapocheza kwamba hii inaweza kanitolea ramani, jaribu kuifuatilia. Na hii kazi Kwa mwanzo hata wakati nilikuwa natafuta vijana wa kazi, nilikuwa nikiagiza labda mikoani, sababu huku Dar es Salaam hamna vijana wa kazi, sababu watu washazoea kupata 200, akipata 1000 basi anakaa, ikiisha ndo atafute nyingine. Sasa huwezi kumwajiri kijana kama huyo kwa sababu yeye hajazoea sasa vitu kama hivyo.
Okay.
Na anataka ale vitu luxury. Sasa luxury wewe hela yenyewe upati, afu luxury utampa nini? Inakuwa ni kazi. Kwa hiyo lazima utafute vijana kutoka mbali. Kwa hiyo hata unapotafuta vijana, mtu anakaa na kuuliza huyu anatafuta vijana anataka kuwaajiri atawalipa nini?
Yes.
Lakini mimi najua moja kwa moja kwamba hapa malipo yatakuwepo. Ingawa yani mimi naweza nikajinyima nikajua moja kwa moja labda mwezi umepita sijapata hela, mambo yangu yakalala, lakini nikiona kwamba kijana haki yake imefika natakiwa nimpe.
Yes. Okay.